Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nafikiri kitu kizuri cha kufanya ni kutohesabu kila kitu. Acha kuhesabu muda unaotumia kuomba na sura za Biblia unazosoma. Unajua, ongozwa tu na Roho Mtakatifu na ujifunze kitu, na uache kufanya kila kitu kwa numerolojia, yani kuhesabu, ili ujihisi vizuri wewe mwenyewe. Ninaenda kufundisha juu ya sura tatu za kwanza za kitabu cha Wagalatia, na tutakwenda polepole. Mnaenda kuwa wanafunzi wazuri wa Biblia, mtajifunza masomo mengi, masomo mengi mengi, na ninatumai kwa neema ya Mungu nitawasaidia kuelewa mafundisho haya ya msingi ya Agano Jipya, ambayo ni kwamba tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo. Hakuna kitu tunachoweza kufanya kujiokoa wenyewe. Wengi wenu mnajua hivyo, lakini jambo lingine tunalokosa sana mara nyingi ni njia ile ile tuliyookolewa, ni njia ile ile tunayopaswa kujifunza kuishi. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi kwa imani, si tu kumpokea Kristo kwa imani. Watu wengi katika kipindi fulani hufikia ukingoni mwao na wakatambua kwamba hawawezi kujipeleka mbinguni, wanamhitaji Mungu. Kwa hiyo wanakata tamaa kwa muda na kumwalika Yesu maishani mwao, lakini mara tu wanapoanza kusoma au kujifunza kidogo au kusikia mahubiri, basi wanarudi na kuanza kutumia nguvu zao wenyewe kutimiza yale yote tunayoambiwa na Biblia. Na tunasahau kwamba hatujaokolewa kwa neema tu, lakini lazima tujifunze kuishi kwa neema na kwa imani. Sasa Paulo alichaguliwa na Mungu kuleta ufunuo juu ya neema kwenye kanisa, na alikuwa amehitimu kupitia tukio alilopitia maishani mwake. Lakini alikuwa mtesi wa kanisa. Alikuwa akijaribu kwa nguvu zake zote kuliangamiza kanisa. Alikuwepo wakati Stefano alipopigwa mawe, alikuwa akiwakusanya Wakristo na kuhakikisha wamefungwa jela. Na alikuwa mwepesi wa hasira. Alidhania kwamba alikuwa anafanya jambo zuri kwa sababu alikuwa mfuata dini sana na bado Myahudi aliyefuata sheria, aliyefuata sheria zote na kanuni, na alikuwa anajivunia jinsi alivyo na yale aliyofanya. Lakini Mungu alikutana naye akiwa njiani kuelekea Dameski, akajidhihirisha kwake. Alikutana na Mungu kwa njia ya ajabu. Sitazungumzia sana habari hizi kwa kina, lakini alianguka kutoka kwenye farasi, akamulikwa na mwangaza mkali. Hakuweza kuongea kwa siku kadhaa. Na Mungu kwa ufunuo alimwambia kwamba atahubiri Injili, na ilikuwa ni hii Injili ya neema. Hebu niwaambie kitu, hakuna mtu bora zaidi wa kuhubiri kitu kuliko yule aliyekipitia kitu hicho. Na neema ni ya watu ambao hawastahili wema wa Mungu. Neema ni kibali cha Mungu, lakini si kibali cha Mungu tu. Na natamani tungeacha kusema ni kibali cha Mungu tusichostahili. Ni kibali cha Mungu, lakini pia ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyotolewa kwetu kutuwezesha kufanya mambo yale ambayo Mungu anatuambia tufanye. Hatuwezi kufanya hivyo kwa nguvu za kimwili au kwa kujitahidi au kung'ang'ana au kwa hiari yetu wenyewe au kwa nidhamu ya kibinafsi. Mambo hayo yote ni muhimu na ni mazuri na yanafaa na yanahitajika. Lakini Yesu alisema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Lolote. Hebu fikiria tu kwa dakika moja jinsi maisha yako yangalivyokuwa ikiwa kila kitu ulichofanya ulikifanya kwa imani.
katika imani. Ombi la kwanza ambalo kila mtu sharti aliombe anapoamka asubuhi ndilo ombi lenye nguvu zaidi. Nisaidie. Amen. Kwa sababu mnajua nini? Hakuna kitu katika maisha yetu tusichohitaji kusaidiwa. Namaanisha kila kitu. Tunahitaji msaada kwa kila kitu. Nilikuwa na mazoea ya kusema siku nzima, Yesu nisaidie, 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 nisaidie. Nisaidie. Huna hata haja ya kujua kile unachohitaji kusaidiwa kwacho. Kusema kweli unahitaji msaada. Kwa hiyo Wagalatia kinazungumzia sana juu ya kwamba tuko huru kutokana na sheria. Na sasa tunaishi chini ya neema. Na pengine ungehitaji kuwa Myahudi wa Agano la Kale ndipo uweze kuelewa kikamilifu kwamba Mungu aliwapa sheria huku akijua kwamba wangeweza kuzitii. Kwa hiyo hatimaye wangetambua kuwa wanahitaji msaada. Siwezi kufanya hiki, siwezi kuishi maisha haya unayoniita niishi, siwezi kufuata sheria hizi zote, kwa sababu ukiwa chini ya sheria, ukizitii zote kisha uvunje moja tu, ulikuwa na hatia ya zote. Hiyo bila shaka ilikuwa inaudhi sana. Lakini walifanya kazi kwa bidii sana kuzishika hizi sheria zote. Na kisha wale waliofaulu kufanya hivyo, na bado mambo haya bado yanaendelea katika maisha ya watu leo na makanisani. Unahisi kana kwamba ukienda kanisani kila Jumapili unahisi wewe ni bora kuliko mwingine ambaye huenda mara tatu kwa mwaka. Ukisoma Biblia nzima kila mwaka, basi unahisi kana kwamba wewe ni bora zaidi au ukiroho zaidi kuliko mwingine ambaye husoma, unajua, pengine sura moja kwa siku au kitu kama hicho. Na lazima tuwe waangalifu sana juu ya kiburi hiki cha kiroho, kwa sababu sidhani kuna kitu kingine kinachomtia Mungu kichefuchefu kama sisi kufikiria kwamba ni bora kuliko mtu mwingine, kwa sababu tunafanya kitu ambacho Mungu anatupatia neema ya kukifanya, lakini tunajitwalia sifa kwa kitu hicho. Amen. Na hilo linatutia shidani sana. Sasa, hiyo ni saizi nzuri sana. Sijui tunaita kipindi cha neema, lakini kumekuwa na msisitizo wa mafundisho juu ya neema katika kanisa kwa miaka miwili au mitatu iliyopita. Na utakuta ukichunguza historia ya kanisa kwamba kuna msisitizo kwenye masuala mbalimbali na katika nyakati tofauti. Na ni vizuri kwa sababu haijalishi tuna nguvu kiasi gani katika jambo fulani, kwa kiasi fulani tunaweza kuziacha zififie maishani mwetu, kisha Mungu anahitaji kurudi na kutupa mafundisho mapya. Lakini kila kitu kilicho kizuri wakati wote kibaki kuwa kizuri. Inaonekana kana kwamba kama Wakristo hatujui jinsi ya kutokuwa shidani. Kwa hiyo zamani kulikuwa na vuguvugu la utakatifu, na hilo lilikuwa zuri sana, watu walikuwa wanaishi maisha ya matakatifu zaidi. Lakini hilo lilivuka mpaka na kila mtu akaanza kuwa mfuata sheria. Kisha ghafla hawakuweza kufanya chochote. Huwezi kujipodoa, huwezi kukata nywele zako, huwezi kucheza dansi, huwezi kuhudhuria karamu, huwezi kwenda kuona sinema, huwezi, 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 huwezi. Basi nani atavutiwa na hayo kwa muda mrefu? Yaani vijana wengi, pengine baadhi yenu mlilelewa makanisani namna hiyo. Hiyo humfanya mumwache Mungu badala ya kumfuata, kwa sababu mnahisi kuwa Mkristo hutaweza kufurahia chochote katika maisha yako yote. Vuguvugu la neno la imani mnamo miaka ya 60 na 70, kuna mafundisho mengi katika hayo juu ya mafanikio. Namshukuru Mungu kwa hayo. Mungu aliyagusa maisha yangu miaka hiyo kwa njia ya ajabu, kwa sababu nilijua nimeokolewa kwa neema, lakini sikujua chochote juu ya kutumia imani yangu kwa chochote isipokuwa wokovu tu. Na imani ni kitu ambacho Mungu hukupatia ili uitumie na kuitia katika maisha yako. Ni nguvu kubwa sana, lakini si nguvu ya otomatiki. Unaweka matumaini yako kwa Mungu, unaweka imani yako kwake. Ninafurahi kwa kile nilichojifunza juu ya mafanikio, lakini yalivuka mpaka. Ninafurahi kwa kile nilichojifunza juu ya Imani, lakini yalivuka mpaka, na kwa hivyo kila wakati mtu alipokuwa na shida katika maisha yake ilikuwa ni kwa sababu hakuwa na imani ya kutosha. Endapo uliugua basi hukuwa na imani ya kutosha. Endapo mtoto wako angeaga dunia basi hukuwa na imani ya kutosha. Basi hiyo si kweli. Huwezi, hakuna mahali popote katika Biblia ambapo tunaidiwa kwamba tutapata shida yoyote. Sijali una imani kiasi gani, hutaepuka kuwa na matatizo katika maisha yako. Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo utapata hapa kwamba moja ya mambo ambayo Paulo anasema na kufundisha kwa uthabiti ni kwamba lazima uwe mwangalifu sana juu ya kuiacha njia ya kweli. Na wakati wote sharti uzipime hizo roho na uhakikishe kwamba kila kitu unachoamini kinaungwa mkono na neno la Mungu. Na lazima tu, unaona, ibilisi hajali ikiwa hufanyi kitu fulani vya kutosha au ikiwa unafanya jambo fulani kupita kiasi. Mnaelewa? Namaanisha ikiwa husafishi nyumba yako kamwe, anafurahia hilo. Lakini ukiwa mkereketwa na uigeuze nyumba yako kuwa makumbusho ambayo hayawezi kuwa hata na chembe ya vumbi, na utumie maisha yako yote ukijaribu kumpendeza mtu kwa jinsi nyumba yako ilivyo. Nilikuwa hivyo katika wakati fulani. Kisha hilo pia linakuwa tatizo, kwa sababu sasa huu mtumwa wa mambo haya ambayo umejitengenezea mwenyewe, ambayo unapata thamani yako na ubora wako kutokana kwayo. Kuwa na uwiano wa mambo ni muhimu sana, na kusema kweli sisi si wazuri vile katika hilo. Amen. Kwa hiyo sharti nianze sasa hapa kusoma. Kwa hiyo, lakini ninataka kusema kwamba tumewekwa huru kutokana na sheria. Tunashukuru Mungu tumewekwa huru kutokana na sheria. Na mafundisho ya neema tunayosikia leo hufanya hilo kuwa wazi kabisa. Tumewekwa huru kutokana na sheria. Tuko huru. Agano la kale lilitamatika. Sasa tuna agano jipya na Mungu, ni agano la neema. Lakini ninasema hivi, na sisemi kwamba watu wanafundisha haya, lakini wengine wanavuka mpaka katika kufundisha mambo haya. Na neema si sababu ya kuishi maisha ya kizembe na kuepuka katika hali hiyo. Mpo, hebu na tuandamane pamoja. Neema ni nguvu ambazo hupaswi kuishi katika dhambi. Si sababu ya na kuwa na mtazamo kwamba Mungu atazipuuza kwa sababu yeye ni wa neema sana. Tumewekwa huru kutokana na sheria za Biblia ambazo zilifunika mambo kama hiyo. Ndio tunaita sheria ya kimatambiko. Tumewekwa huru kutokana na kufuata sheria na kanuni na kuadhimisha siku fulani na siku za karamu na sheria zinazohusu chakula, sheria zinazohusu nguo unazoweza kuvaa pamoja na nguo usizoweza kuvaa pamoja, kile unachoweza kula, kile usichofaa kula na mambo hayo yote. Lakini naomba mlielewe, hatujawekwa huru kutokana na sheria ya maadili. Zile amri 10 za Mungu zina thamani leo kama zilivyokuwa zamani. Jamani, nilimsikia mtu akisema wakati fulani, unaweza kufikiria mtu amesimama na kufundisha zile amri 10? Nikawaza kisha nikasema, ndiyo, mimi hupenda kufanya hivyo kwa kiasi fulani. Ni kama hazijaondolewa. Kuna uhuru mpya. Unajua, kama sidhani kwamba ni lazima utumie kila siku ya Jumapili na ukae nyumbani siku nzima na kutofanya chochote. Lakini nadhani ikiwa huna mapumziko ya Sabato kwa wastani mara moja kwa wiki, utasamaratika. Na ninaona kwamba tunahitaji kutenga muda kwa ajili ya Mungu. Sifanye hivyo siku moja kwa wiki, nafanya hivyo kila siku. Siwezi kukaa siku moja bila Yesu. Amen. Na kwa hiyo neema haitupi sababu ya kutokuwa na maadili ya hali ya juu maishani mwetu. Neema haswa hututaka tutende zaidi ya kile sheria ilifanya, na nitawapa mifano michache. Yesu alisema, mmesikia imenenwa katika amri kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo hakurahisisha mambo kwetu. Aliyafanya kuwa magumu zaidi kwetu, lakini alisema nitawapa neema ya kuweza kufanya hivyo, nitawapa nguvu ya kuweza kufanya hivyo. Angalia, walikuwa wanajaribu kuwa wazuri chini ya sheria, lakini yote ilikuwa juu yao. Kama walikuwa wazuri walihisi vizuri juu yao wenyewe, na kama hawakuwa wazuri basi walihisi wana hatia. Walikuwa wanatoa sadaka wakati wote, lakini sheria inasema jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini Yesu alisema wasameheni maadui zenu, wabarikini wale wanaomlaani, kuwatumia vibaya na kuwadhulumu, wasaidieni endapo wana mahitaji. Unajua, watu wengi wanaamini kwamba kutoa zaka ni chini ya sheria na kwa hiyo huna haja ya kutoa zaka. Basi nitawaambia ukweli, sidhani ni lazima kutoa zaka. Lakini kwa kweli sijui kwa nini hungependa kutoa zaka, na kwa sababu kuna ahadi kubwa inayoandamana na kutoa zaka. Sasa katika Malaki inasema usipoleta zaka kamili katika nyumba ya Bwana utalaaniwa. Siamini kwamba Mungu hulaani watu, kwa sababu Yesu alibeba laana hiyo. Lakini nafikiri mara nyingi ikiwa hatufuati kanuni hizi, tunapoteza baraka katika maisha yetu wenyewe. Na nafikiri hivi, ikiwa walitoa 10% wakiwa chini ya sheria, je, tunafaa kufanya nini chini ya neema? Jamani, huenda hamtapenda hayo. Hamjafikia hata karibu ya hiyo 10% bado. Angalia, katika Biblia, unajua wanatumia neno gani? Katika Agano la Kale, hutaona neno zaka mara nyingi, linazungumzia juu ya jinsi Melkizedeki alivyoleta zaka, na bado ninaamini bado linafaa leo. Namaanisha Ibrahimu alikuwa akitoa zaka zamani kabla sheria ya zaka haijatolewa. Kwa hivyo, unajua, sikubaliani kwamba si kitu tunachofaa kukitekeleza leo, lakini sidhani kitakufanya usiingie mbinguni ikiwa hutoi zaka. Sidhani Mungu atakukasirikia ikiwa hutoi. Sidhani utapoteza baraka zote, lakini unavuna ulichopanda. Na kwa hiyo hili hapa neno linalotumiwa na Agano Jipya, muwe wakarimu. Sawa, unajua maana ya neno ukarimu? Kupita kiwango kinachotarajiwa. Jamani, mpo? Unaona, kiwango cha Agano la Kale kilikuwa 10%, lakini Paulo anasema muwe wakarimu. Na unajua kwa nini alitumia neno hilo? Kwa sababu alikuwa akiongea na watu wa mataifa ambao hawakuelewa neno zaka. Na kwa hiyo alisema muwe wakarimu, toa na utoe kupita hata jinsi unavyoweza kutoa. Wasaidie watu, shiriki na watu wengine kila kitu ulicho nacho. Hata hakuzungumzia ile 10%. Kwangu naona ni kama kila kitu kilikuwa kitolewe kwa Mungu. Yaani watu katika kitabu cha Matendo waliuza mali zao na kuleta kila kitu, na walikuwa na vitu vyote shirika, na wote waligawiana. Kwa hiyo ikiwa unataka kuweka pesa zako, ni bora kuishi chini ya sheria kuliko kujiingiza kwa Yesu, kwa sababu ukiwa na uhusiano naye. Hebu niwaambie kitu, hakuna pesa ya kiume na pesa ya kike, na unajua, na pesa iliyofichwa kwenye pochi lako, Mungu anajua pale ilipo, na wakati mwingine atakuagiza uitoe na umpe mtu, pengine ni mtu ambaye hata humpendi. Jamani, tuko pamoja? Kuna siku moja mtu alipiga simu ofisini na kusema, ningependa kuuliza swali. Nina marafiki ambao wanajishughulisha na kazi haramu, lakini wanajipatia pesa nyingi na wanaenda kanisani siku zote, na wanahisi kwamba hawakamatwi na Mungu anawabariki kwa sababu ya neema yake. Je, unasemaje juu ya hilo? Nilicheka sana. Unajua nilisema nini? Hilo ni swali la kipuzi kuwahi kusikia. Sasa sikumwambia hivyo huyo mtu, lakini alipoleta swali hilo afisini nilisema, Bila shaka unafanya mzaha. Yaani tunaweza kwenda mpaka wapi? Lakini jambo ni hili. Shetani huwadanganya watu kidogo kidogo, wakati baada ya wakati. Kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu. Ndiposa lazima tuhakikishe kwamba kile tunachoamini kinakubaliana na neno la Mungu na kwamba hatutegemezi mambo kwenye uzoefu wetu pekee. Uzoefu una thamani, lakini tunajifunza kwa neno la Mungu na kwa uzoefu wa maisha. Amen. Kwa hiyo, kwa kweli Biblia inatufundisha kwamba tukiwa wakereketwa wa sheria na kufanya kila kitu kiwe sheria, basi huko ni kutokomaa kiroho. Kwamba watu waliokomaa kiroho wanajua jinsi ya kuongozwa na kuelekezwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ameandika sheria mioyoni mwetu. Amri 10 zimeandikwa mioyoni mwetu sasa. Je, mnanielewa vizuri? Mko sawa? Hebu niwaulize swali, wangapi miongoni mwenu mnajua vizuri kubadilisha mambo kuwa sheria? Wangapi miongoni mwenu hamjui kamwe kile ninachozungumzia? Sawa sawa, nitawapa mfano. Kusafisha nyumba yangu. Mimi husafisha nyumba yangu kila siku. Tunatumia kifaa cha kufuta uchafu kila siku. Tunafuta mavumbi kila siku. Tulifuta kila kioo nyumbani kila siku. Kwa sababu unaona sikujihisi vizuri juu yangu, kwa hiyo nilihisi afueni ikiwa mazingira yangu yalikuwa safi. Je, kuna mtu anasikia chochote ninachosema? Kwa hiyo unaweza kugeuza usomaji wa Biblia kuwa sheria. Siku moja nilijikuta katika hali hii, kusoma Biblia nzima kwa mwaka. Kila mmoja kanisani alikuwa anasoma Biblia nzima kwa mwaka mmoja. Na kwa hiyo ulikuwa huna budi kusoma sura 2 katika Agano la Kale, 2 katika Agano Jipya, 1 katika Mithali na 1 katika Zaburi kila siku, sura 6 kwa siku. Na unamaliza Biblia nzima kwa mwaka mmoja. Na sote tulikuwa na kalenda. Na niliweka kalenda yangu kwenye friji jikoni ili waone nilikuwa nina. Basi ukisoma sura zako 6 unapata tiki. Mwili wako unapenda tiki. Yaani ukiwa mkereketo wa sheria na unapenda orodha, wangapi miongoni mwenu mnapenda orodha? Sawa sawa. Hakuna makosa yoyote na orodha. Lakini haya ndiyo yanaweza kuwa makosa na orodha. Ikiwa hutawekea tiki kila kitu kwenye orodha yako, na sasa unahisi kuhukumiwa au hatia au vibaya kwa sababu ya hilo, sasa si orodha tena ya kukufanya uwe na nidhamu, ni sheria juu ya sheria kwamba lazima uifuate kila siku. Mmoja wa binti zangu ambaye alikuwa na mabadiliko ya kweli katika maisha yake kwa sababu ya hatimaye kuelewa neema, alikuwa wakati mmoja ni mkereketo wa sheria, na nakumbuka angeandika kwenye orodha yake idadi ya nguo alizopiga pasi. Hapo ni zamani wakati tulipokuwa tunajipigia pasi wenyewe. Na alitaka kumaliza kupiga pasi kila siku, siku aliyotenga kupiga pasi, na ikiwa hakuzimaliza, na kwa kweli hakuzimaliza kwa sababu alijiwekea malengo yasiyotimizika. Wangapi miongoni mwenu mnajua wakati mwingine tunajiandaa wenyewe kuanguka? Na kwa hiyo aliposhindwa kumaliza kupiga pasi nguo zote, basi angehisi vibaya na kujiona kuwa na hatia wakati wote. Kwa hiyo nafikiri kitu kizuri cha kufanya ni kutohesabu kila kitu. Acha kuhesabu muda unaotumia kuomba na sura za Biblia unazosoma. Unajua, ongozwa tu na Roho Mtakatifu na ujifunze kitu na uache kufanya kila kitu kwa numerolojia, yani kuhesabu, ili ujihisi vizuri wewe mwenyewe. Nilijiingiza, nilikuwa sawa, alimradi niliweka tiki kwenye kalenda. Lakini nilipoanza kuacha mapengo makubwa kwa sababu nilikuwa sisomi sura 6 kwa siku, basi ningeenda chumbani mlimokuwa na kalenda na nilikuwa natamani sana kuiondokea. Kulikuwa na mafundisho mengi wakati moja juu ya kuomba kwa saa moja kila siku. Hamwezi kuomba nami kwa saa moja? Andiko alilosema Yesu kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaomba kwa saa moja kwa siku. Basi nilikuwa na saa yangu, na kuambia ukweli zilikuwa dakika 60 kamili. Haikujalisha ikiwa maneno niliyosema yalikuwa na maana, sikujali kama yalikuwa yanatoka moyoni. Niliomba kwa hiyo saa moja. Hebu niwaambie kitu. Wengi wenu mu wakereketa wa sheria kuliko mnavyoweza kujiona. Na hiyo ni moja ya sababu zinazowafanya msiyafurahie maisha yenu Kwa sababu sheria haileti furaha, huleta mauti. Tumeokolewa kwa neema ya Mungu na pia tunahitaji kujifunza kuishi kwa neema hiyo hiyo. Tunaenenda kwa imani na tunapokea neema ya Mungu ya kutusaidia kufanya kila kitu tunachofanya.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.